Haya umewaficha watu wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Ninakuja kwenye point yenyewe. Mambo haya Mungu amewafunulia, amewaficha watu wenye hekima na akili. Somo langu linasema kuyachua mamlaka tuliyopewa, si ndio? Kuyachua mamlaka tuliyo nayo na tuliyopewa. Mimi na wewe tunayachuaje mamlaka yetu? Unajua, mimi niliwahi kusafiri sehemu moja Serengeti, nafikiri watu wanapafahamu Mugumu kule. Na kabla ya kusema hicho, unayeniona hapa mbele kama nilivyosema ni Damas Joseph, na pia ilikuwa hivi, mimi nataka nikwambie ninavyoyachua mamlaka niliyopewa. Nianze kwanza na historia fupi ya maisha yangu, si ndio? Mpaka nimjue Yesu alikuwaje au Yesu nilimjua namna gani. Ilikuwa mimi nimezaliwa mwaka 2007 na hapa nilipo nina umri wa miaka 13. Nimemhubiri Yesu kuanzia nikiwa na umri wa miaka 4, ambayo ilikuwa ni mwaka 2011. 2011 ndipo nimeanza kumhubiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni sauti ilinijia na mimi nikauliza, baada ya wazazi wangu wakiwa wanaomba, wanafanya sijui wanafanya kwa jina la Baba la Mwana sijui na nini, amina. Lakini mimi nikasema, Mungu, watu wanakupigia magoti wakikuomba, je, mimi umenipatia kazi gani? Japokuwa mimi ni mtoto, sijui ufahamu huo niliotoa wapi wa kuongea. Lakini wakati nimelala, sauti ilinijia ikasema, umeuliza swali zuri sana kijana. Kazi ninayokupatia wewe ni kuhubiri Injili popote pale utakapokwenda, maana mimi ni pamoja nawe. Akasema, utakapoamka asubuhi waambie baba na mama wafungue kitabu cha Yeremia 1:4-6. Nikawaambia, wakafungua. Baada ya kufungua wakasoma, wakasema huyu halikuwa ni Yeremia ila sio wewe. Lakini mimi nikasema hakuna tatizo. Lakini baada ya kuanza nikaenda kanisani. Nilipokwenda kanisani waliniombea, mchungaji akasema kuna roho mbili, shetani anafanya kama Mungu. Lakini mimi nikasema, mimi nikawa nawasikiliza kwa sababu sina la kutia neno mbele ya watu wakubwa wanapoongea na ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mchungaji akasema yeye atamuuliza Mungu, akafunga na maombi Ijumaa, anafanya hichi anafanya hichi, anafunga anamuuliza Mungu. Mungu akasema na yeye. Lakini baada ya hapo nilianza kuhubiri toka hicho kipindi mwezi wa 3 nikiwa na umri wa miaka 4 mwaka 2011. Nilisafiri sehemu mbalimbali kutoa huduma na mpaka sasa nimewadia Mwanza hapa kwa ajili ya kukutolea wewe huduma ya Mungu iliyo ndani yako, si kwa ajili ya kuificha. Kama tulivyosema, Mungu anasema amewaficha watu wenye hekima na akili, kwa sababu anajua wewe mwenye hekima na akili unaweza ukafanya kitu fulani, ukafanya kitu fulani. Kwa hiyo wakati ule unakuwa unaupoteza. Sasa niliyoko hapa mbele yako, twende kwenye pointi halisi. Yawezekana niliwahi kuona katika Serengeti kanisa moja la TAG, Assemblies of God. Sasa lile kanisa mchungaji alikuwa hajafika na waumini wengine walikuwa wameshafika, lakini nasema hawawezi kuanza kutoa injili au kuhubiri katibu wala yeyote mpaka pindi atakapofika mchungaji. Mimi nikawauliza, hatujui mamlaka tuliyopewa. Si kwamba yule anayeendesha gari au nikamwatolea mfano mmoja nikamwambia lifti zina gharama. Nikamwambia tu lifti zina gharama. Hivi yule anayeendesha gari na wewe ambaye uendeshi gari, yule akigongana na mtu akifa alafu ukiwa mzima, si bado utaendelesha mambo yako vizuri? Lakini yule akasema hapana, kwani ajui nilichokizungumza. Nilitoa mifano, na mimi waga ninatoa mifano mingi sana. Nikasema lift zina gharama. Kwa nini? Nikamwambia mchungaji akiwa na gari, alafu muumini umemwomba mchungaji lift. Mchungaji, unafikiri mchungaji akiwa anaenda kumsalimia mzee wa kanisa nyumbani kwake, mlinzi atakayeacha katika lile gari lisiharibike ni nani? Si ni aliyepewa lift? Kwa hiyo nikamwambia lift zina gharama, kwa sisi tuna mazoea. Bila mchungaji tuweze kuanza ibada eti tuanze kuimba kwa sifa na kuabudu tenzi zipo za roho.
Nikamwambia au mchungaji amekupa lift kwenye gari, alafu akawa anapita sokoni anakwenda kununua.